Mpira una matokeo matatu. Mpira unakushinda, unakushindwa, unakufunga na kushinda na kudraw. Lakini kila mtu anayeangalia mpira kwa upande wake amewekaga tokeo moja la ushindi. Sasa nikija kwenye swali lako, Simba wakati tumekwenda tuko Libya, tumekutana na mitihani mingi sana. Napenda niwapongeze kwanza wachezaji wangu, viongozi na benchi la ufundi, wamefanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kutoka draw ni malengo, kufungwa goli moja ni malengo, kufungwa zaidi ya moja ndio nje ya malengo. Sasa sisi tumetoka malengo. Kama kwenye malengo kuna A na B, sisi tuko kwenye lengo la B, sababu lengo la A ilikuwa ni tushinde, lengo la B tutoke draw, lengo la C tufungwe goli moja. Sijui umeelewa msemaji, mtangazaji. Kwa hiyo tumekuwa kwenye lengo la B, ambalo lengo la B hata kama ingekuwa ni chuo kikuu, mtu ni form 6, mtu unakwenda chuo kikuu. Kwa maana hiyo sasa, mechi ya uwanja wa Mkapa, uwanja wa Machinjio kwa Simba, itakuwa ni moja ya mechi ngumu, moja ya mechi bora, lakini na imani itakuwa ni moja ya mechi yenye ushindi wa kutosha kwa upande wa Simba Sports Club.
Kumekuwa na maneno mengi yakisemwa na mashabiki pamoja na wachambuzi kwamba siku hadi siku Simba wanazidi kubadilika. Je, mechi ya iliyotoka kupita hapa Jumapili inaweza kathibitisha kauli hiyo?
Natumaini hata mwenyewe mwandishi ulikuwa ni shahidi. Ukiwa kama mwandishi wa michezo, mpira uliuangalia. Simba walicheza mpira ambao hata wale wachambuzi wa mpira waliokuwa wakiiponda Simba walibakia na aibu, japo hawataki kukiri wala kubadilisha maneno yao, lakini Simba ya Fadlu imeimprove kupita maelezo tofauti, na hapo ni asilimia 25. Sasa sijui ikifika asilimia 75 kwenda 100 sijui itakuwaje. Natumaini Simba imebadilika kwa sehemu kubwa, hata kuambia hajakwenda darasani, hilo swali anaweza kujibu kama anavyojibu mimi.
Kikosi cha Simba ni kipana sana, lakini kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiongelewa ni ikiwemo na Balua, kwamba Balua amekuwa na kiwango kizuri kwenye mechi zilizopita, hasa spidi yake. Lakini kutokana na mechi hii iliyopita juzi, watu wengi wamekuwa wakisema sana kwamba kiwango chake kimeshuka. Je, wewe kwa upande wako unasemaje kama mchezaji?
Mimi bwana, nikiwa kama shabiki wa mpira, mimi sio shabiki mandazi. Mimi ni shabiki wa ukweli. Naifahamu kwamba hata kwenye mpira kuna ubinadamu. Balua hatumii mashine. Balua anatumia damu. Watu wanashindwa kujua kwamba kule alikokwenda Balua kwanza ni mtoto mdogo. Hilo swali la kwanza, jambo la kwanza. Balua ni mtoto mdogo. Balua natumaini katika kari yake ya mpira hajawahi kukumbana na mikiki mikiki mikubwa ya mashabiki wenye vurugu, timu kubwa kama ilivyokuwa juzi. Kwa maana hiyo, watakao msema Balua ni wale mashabiki wanaopandikizwa kwa ajili ya kuleta vurugu tu ndani ya klabu. Lakini Balua hakuna kosa alilofanya. Balua anaendelea kujifunza, na mahali pa kujifunza ndio hapo. Unajua Tanzania ni watu ajabu sana. Tunahitaji wachezaji wa timu ya taifa wenye mafanikio. Tunawapa vijana sisi nafasi ya kucheza, wanapiga kelele. Kwa alitaka nafasi ya Balua tumpe mtu wa nje acheze ndio aone kwamba Simba iko imara. Mbona nani Hamza yule beki ni si Mtanzania? Mbona amecheza mpira mkubwa? Hivyo ndivyo tunavyotaka. Wao watoto hawezi kumprove kwa mara moja, lazima waende taratibu. Na ukumbuke Simba inajengwa sasa hivi upya ili iweze kutawala tena miaka 4 mbele kama ilivyotawala miaka 4 nyuma. Kwa maana wanaosema hao ni mashabiki mandazi tu wasiojua maana mpira. Lakini maana mpira, mbona juzi kuna timu nyingine wachezaji wao wamepata chansi 10 wametumia moja. Je, na wao viwango vimeshuka? Ni siku tu ikiamka unakuwa huko mchezoni, basi mambo yanakuwa sio mazuri. Lakini hakuna sababu kumlaumu mtoto Balua. Kijana Balua alitimiza wajibu wake kwa kadri ya uwezo wake.
Wakati Simba ilikuwa ikicheza na wana Tripoli, Al Ahly walikuwa wamecheza kwa dakika 90, lakini dakika za mbeleni pale kuanzia dakika 90 mpaka kwenye dakika kama ya 70 hivi mlikuwa mnacheza na nani, wana Tripoli walikuwa wanacheza na striker mmoja. Ilikuwa ikionekana pressure ya Simba Ilikuwa imemzoea yule striker, lakini baadaye wakaongeza striker mwingine ambaye mashabiki wa wana Tripoli walikuwa wakimshangilia au wakimuongelea ili aweze kuingia kwenda kuongeza nguvu, akaweza kuingia. Je, hawa watu wana Tripoli kwa mustakabali waliocheza wale wachezaji kwa kipindi kile, wale zile striker mbili Mabululu pamoja na mwenzie, je, Simba wamejipangaje? Au kwa mtazamo wako Simba wanaweza kuhimili zile striker?
Ndiyo maana ikaitwa Simba. Ndio maana Simba ni ya sita Afrika. Niulize wale wa Al Hilal Tripoli ni wangapi Afrika? Hawako hata kwenye 10 bora. Sisi tuko ndani ya 10 bora, kwamba sisi ni bora zaidi yao. Ndio maana ameingia Mabululu, amecheza dakika zote 90, hakuna alichofanya, sababu alikutana na mabeki bora. Dakika 74 hivi kitu kama hicho ndo aliingia yule striker mwingine ambaye Mabululu anataka kumnyang'anya namba. Naye alivyoingia wakawa wawili, hakuna alichofanya. Kwa maana hiyo, kama walishindwa kufanya chochote wakiwa kwao, hakuna atakachofanya wakiwa kwetu. Hadithi itakuwa ni ile ile. Kwa maana hiyo, mimi napenda kuambia waandishi na wachambuzi, msiwe na wasiwasi. Simba ni ile ile inajua kupambania nchi kimataifa. Simba ni ile ile isiyoyumba na maneno ya mtu yoyote. Tutapambana kwa kadri ya uwezo wetu. Al Hilal Tripoli ni timu ndogo kwa Simba, tofauti na watu mnavyofikiria. Ile kusajili mchezaji wa bilioni 4 kumweka pale, hela haichezi mpira. Mpira ni malengo na targeti za watu. Kwa hiyo sisi Simba target yetu ni kubwa. Sioni sababu ya siku ya mechi yetu Mabululu na mwenzake kucheza uwanjani sisi tuogope. Kilichowakuta kwao kitawakuta kwetu pia.
Kumekuwa na maneno mengi.